Mambo vipi?
Safi.
Katika wasanii ambao tulikuwa tunafahamu kwamba watakuja kuwa chini ya The Industry, wewe ndio ambaye tulikuona mwanzo mwanzo na nini. Kwa hiyo naamini kwamba wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza kwanza kabisa kuchukuliwa, ama?
Ndio, ni kweli.
Okay. Kwa nini imekuchukua muda mrefu sana ama imewachukua muda mrefu sana kina Nahreel kuja kukutoa wewe na sasa hivi ndio kuna umekuja kutambulisha na wengine wapya?
Naamini katika kila jambo ambacho mtu yeyote anatakiwa akifanye kikubwa ni kuangalia hilo jambo litakamilishwa vipi kwa njia kubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo katika hili jambo tulifikiria kwanza vitu vingi sana. Kwa hiyo tumechukua muda, tumekaa, tumepanga, tumeandika nyimbo. Hatujaandika wimbo mmoja, tumeandika nyimbo nyingi kwa sababu huwezi ukaandika wimbo leo alafu kesho uitoe. Kwa hiyo tumekuwa na sleepless nights, yani tunaandika tu nini. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa muda kwa sababu tunataka siku ikifika tunatoa kitu, tunawapa kitu ambacho ni amazing.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Nafahamu kwamba wewe ni rapper na kwa Tanzania wasichana ambao wanafanya hip hop ambao wana rap ni wachache sana, yani wa kuhesabu, au sio?
Ndio.
Kwa nini wewe ume take risk ya kuingia kwenye style ambao wasichana wengi wanaiogopa?
First mimi siwezi nikaiita a risk kwa sababu ni a gift.
Okay.
Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenibariki nacho, amenibariki, amenipa talent. Kwa hiyo mimi ninafanya tu mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana. Na nimekuwa nikidream since niko mdogo sana, yani mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi ninafanya kwa mapenzi, sifanyi kwa biashara, sifanyi kwa nini, kwa nini, no. I do it with love. Kwa hiyo nikiwapa kitu, I want to give you something ambayo hamtawahi kusahau.
Okay. So ukiwa chini ya The Industry na producer tunafahamu kwamba ni Nahreel ambaye ndio mwasisi wa lebo yenyewe, au sio? Kwa style ambayo unafanya na vitu kama hivyo, na unahisi upo kwenye mikono sahihi ya kwamba nyimbo zako zitatendewa haki kama production ya Nahreel?
Mimi naweza nikawaambia kikubwa, yani nilivyokuja The Industry, nilikuwa sio msanii wa The Industry. Nilikuja kufanya kazi na Nahreel. Kwa hiyo nilifanya background check kwa sababu kabla hujafanya kazi na mtu lazima unajua style zake, anavyoweza kufanya kazi ile ni vipi. Kwa hiyo nilimfanyia check and I am telling you, yani nilijua kabisa that this guy is good. Nilijua yani nitakuwa kwenye mikono ambayo ni yani amazing.
Yeah.
So mimi naamini sana kama kila wimbo ambao tutakaa pale ndani and then tutaandika na tutaifanyia mixing mwishoni, itakuwa ni kitu kali sana.
Au sio? Sawa. So wewe tukutarajie lini kusikia ngoma yako ya kwanza?
Kiukweli sasa hivi siwezi nikasema ni lini kwa sababu kila kitu kinakuwa decided na management. Lakini maybe tumwachie Mungu na mtuachie sisi tupange, management ipange.
Au sio? Yeah. Yeah.
Then tukitoa kitu tunaomba support sana.
Au sio?
Ndio.
Sawa. Shabiki ama mtu ambaye anatazama interview akisikia mtu ana rap, ni kwa kumwangalia tu hivyo hawezi akajua kama kweli anaweza ama unatuyeyusha. Hebu tupe mistari kadhaa basi tuthibitishe kweli kwamba kumbe Nahreel alifanya uchaguzi sahihi.
I got my hustle and I know na mimi nitapata changu. Sijali wote wakija kusema mimi ni changu. I know they be talking, namna chamana nasikia ila wambea kwa ubunifu hongereni yo. Tapiga hela, nunue Range Rover kaongwa kivishwa shela. Tasema hapo buzi la lea cha msingi wewe umebaki nyuma wakati mimi napata pesa. Na hata ufanye nini mziki wangu taucheza.
Au si ya kibabe sana hiyo. So watu watakupataje Instagram na kwingine huko?
Instagram na ID yangu ni Rosa ROSA underscore Ree, REE.
Okay.
Na kote kwingine.
Asante.
Yeah, asante.
Haya.